Tunabidi kumalizia na kutengeneza hii hapa na hii hapa ambayo itakuwa simple tu. Huku kote tushamaliza, bado hivi vidude viwili tu ambavyo tutaviweka, kimoja tutaweka hapa, tutakiduplicate na tukaweka hapa, na kingine tutaweka hapa na hapa, afu tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo nikirudi kwenye picha zangu hapa ambazo hizo hapo, nitaanza na kutengeneza hii hapa kwa sababu nahisi hii hapa ni simple sana kupita ile nyingine. Yaani zote simple, lakini hii hapa ni simple zaidi. Kwa hiyo tutaanza na hii hapa. Kwa hiyo tukiwa kwenye 3D, nitabonyeza namba 7 hapo kwenye top view. Alafu kwanza nitashikilia shift na kubonyeza C, kasa yangu iende chini pale kwenye begi kama unavyoona, iwe katikati ya hii grid hapa, hii mistari iliyopishana hapa. Alafu nitabonyeza namba 7, nita zoom in kama hapa. Alafu kwa kushikilia shift bado nita right click kama hapa, kasa yangu itatoka pale itaenda hapo. Kwa hiyo namba 7 kwenye top view nitashikilia shift na kubonyeza A, alafu nikiwa kwenye mesh hapa nitachagua cube. Hii cube ikitokea, kitu cha kwanza nitabonyeza namba 1 kwenda side view, alafu nitabonyeza tab, nitaingia edit mode, nitabonyeza G ya ku grab, alafu Z ili ni grab kwenye Z axis, nitashikilia control na kuivuta hii ije juu, wike kidoti hapo kilale kwenye hii plane hapa ya chini. Kisha nitabonyeza tab na kurudi object mode. Nikiwa object mode nitabonyeza S, nitaiscale chini labda mpaka hapo, nitabonyeza namba 7 kwenye top view, alafu nitaizoom kwa hapa nione ni aje. Nitabonyeza 1 kwenye front view, nita zoom out, alafu kwa kushikilia shift nita middle mouse na kubonyeza namna hiyo. Kisha nitabonyeza S na Z ili kuiscale kwenye Z axis, labda iwe kama hivyo. Alafu tena nita scale kwenye X axis, kwa hiyo nitabonyeza S na X, alafu nitaileta ndani kidogo tu kama hivyo. Kisha nitabonyeza tab na kuingia edit mode. Alafu nitaangalia picha yangu ilivyo. Kwa hiyo hiki kidude chetu hapa kina kama shimo hapa, alafu hapa kimeingia ndani, alafu kimetoka nje. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nitafanya hivyo sasa hivi. Kwa hiyo nitabonyeza namba 7 kwenye top view, alafu nita zoom. Kwa hiyo hapa patakuwa kama kuna shimo, alafu hapa pameingia ndani na hapa pametoka nje kidogo. Kwa hiyo nitafanya hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitachofanya hapa, nitashikilia control na kubonyeza R, alafu kwenye keyboard yangu nitaandika namba 2, nita left click, alafu nita right click. Okay? Ikishakaa hivyo nitabonyeza S na X, hizi nitazivuta ndani kama hivyo. Huku naangalia nani yangu imekaaje. Kwa hiyo S X nitazivuta tena ndani kama hivi, alafu ya ziwe ndani, ziwe ndani ndani, alafu nitashikilia control na kubonyeza R, nitatengeza loop cut hapo kwa ku left click, alafu nikiwa kwenye slide mode, uki left click itakuingiza kwenye slide mode. Nitaileta hapa chini kidogo, nita left click tena, alafu nitabonyeza S na X kuiscale hii nje kidogo kama hivi. Kwa hiyo hapa inabidi kuingia ndani, alafu hapa inatoka, huku kuna shimo. Kwa hiyo nitachofanya hapa sasa hivi, nitakuja huku kwenye face select mode, nita select hiyo face ya hapo juu, alafu nita rotate huku chini kwa kushikilia shift, ni select na hii hapa. Alafu hapa nitakuja kwenye insert faces, alafu nitabonyeza popote kwenye 3D yangu, alafu nitaingiza hizi ndani kama hivyo. Alafu kisha nitabonyeza X kupata delete menu, nitachagua faces. Kwa hiyo nitakuwa nimedelete hizo face mbili za hapo. Hiyo itakuwa namba 1. Alafu kitu nitachofanya hapa sasa hivi, nitakuja hapa nita select edge select mode, alafu nita select hizi edge za pembeni huku. Kwa hiyo kama hii hapa, hii hapa, alafu nitabonyeza face, I mean F ambayo itatengeneza face. Kwa hiyo nitazunguka na kufanya hivyo hivyo huku kote, hivyo hivyo, F, hivyo hivyo, F. Kwa hiyo sasa hivi hapa tumepata shimo na yani kama lime yani sumensoma hivyo. Okay, kwa hiyo nitakuja huku face select mode, nitaanza kuselect faces sasa. Kwa hiyo nita select hii hapa, hii hapa na hii hapa chini. Kisha nitabonyeza namba 7 kwenda front view, Nitabonyeza G na Y kuimove kwenye Y axis, alafu nitaileta ndani kama hapo nadhani. Yep, hivyo. Alafu hapa sasa hivi naona ni muda wa kuweka modifier ambayo ni solidify, no, subsurf. Kwa hiyo nitakuja hapo kwenye modifiers, nitabonyeza hapo kwenye add modifier, alafu nitachagua subdivision surface, nitaweka level number 2, alafu nitacheki huku inakuwaje. Kwa hiyo hizi zinabidi kuingia ndani tena sana. Alafu sasa hii face hapa nataka ni delete. Kwa hiyo bado nipo kwenye face select mode, nita select hiyo hapo, nitabonyeza X, nitachagua faces. Kwa hiyo hapo sasa hivi kuna shimo kama hivyo unavyoona. Kitu kingine, hizi hapa zilizoingia ndani hazina faces huku. Sikupiga picha fresh, lakini huku hazina faces. Na nadhani mnajua hilo kwa kuangalia mabegi yenu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza nita select hii face hapa, select na hiyo face hapo, ikiwa top view nitabonyeza S na X kuzisikia kwenye X axis, nitaziingiza hizi kama hivyo, alafu nitabonyeza X na kuchagua faces kuzidelete hizo faces za hapo, lakini hazijakaa fresh bado kama ninavyotaka. Hizi sasa hivi zimekaa ovyo. Kwa hiyo nitashikilia control na kubonyeza R, nita left click hapa, afu nita right click, alafu sasa hizi nitabonyeza S na X kuziscale. Inabidi kufanya na huku chini. Kwa hiyo control R, left click, right click, alafu bado tupo kwenye edge select mode, select hii edge juu hapa, ambayo ni hiyo, alafu bonyeza S na X kuziscale kwenye X axis, ziingie ndani labda kama hivyo. Na huku pia zinabidi zisionekane kama duara kama ili ilivyoonekana hapa, kwa hiyo inabidi kupa solve pia na hapo. Kwa hiyo huku juu tumepa solve, haina noma. Bado chini huku kwenye maduara. Kwa hiyo kitu hapa ambacho nitafanya, nitabonyeza namba 3 kwenda side view, au yeah, namba 3 kwenda side view, afu nita rotate kama hivyo. Nitabonyeza Z na kuchagua wireframe, nitashikilia Alt na A kudeselect kila kitu, alafu nataka nibonyeze C kupata circle select, nitaikuza na middle mouse, alafu nitaselect hizi zote kama hapa, alafu kisha nitabonyeza Z na kurudi solid view, alafu hizi nitabonyeza G na Y nione kama ita change kidogo, yeah, isiwe duara. Kwa hiyo lakini nikifanya hivyo inakuwa kubwa. Kwa hiyo nitabonyeza G na Y kurudisha rudisha kidogo, labda kama hapo, alafu yeah, nitabonyeza tab na kurudi object mode kucheki kitu, alafu nitabonyeza S na Z, nitairudisha hii chini kidogo kama hivyo, alafu yeah, ngoja tu add solidify modifier, alafu tuone inakuwaje. Kwa add modifier hapa solidify, lakini usisahau kushikilia control na A, alafu apply hiyo scale ili solidify i apply vizuri. Itoe kwanza hiyo solidify, alafu tuingize tena solidify. Naona bado naleta matatizo hapo, kwa hiyo tuitoe, alafu tutaitengeneza baadaye. Kwa hiyo ingia edit mode, kubonyeza tab, alafu yeah, tucheki picha yetu inakuwaje. Huku tuna sasa hivi tunaweza bonyeza namba 7 kwenye top view, kui delete upande huu, alafu tu add mirror modifier, alafu tuone inakuwaje. Kwa hiyo control R, weka loop cut hapo, left click, alafu kisha right click. Pia kwa hapa control R, weka loop cut hapo, left click, iache hapo hapo. Hiyo imeenda hivyo, na hapa tuna loop cut iliyoenda huku kote. Yeah, kwa hiyo bonyeza namba 7 kwa top view, bonyeza X, nenda wireframe, alafu tuta select upande huu mzima, alafu tuta delete. Kwa hiyo shikilia Alt na A ku make sure haujaselect kitu kingine, bonyeza C, punguza hiyo influence, select kila kitu cha huku, bonyeza X, alafu chagua vertices. Hebu tuende kwenye vertex select mode hapa tuone inakuwaje. Okay, tumeselect hadi ya katikati ndio maana. Rudi top view kubonyeza namba 7, circle select ipunguze, au sasa hivi bonyeza na middle mouse, Kama hivyo, alafu bonyeza X vertices, utakuwa umeifuta upande mmoja. Kisha njoo hapa kwenye modifiers, add modifier, chagua mirror modifier, alafu hapa weka clipping, na hisi tunaweza kuweka juu. Yep, kama hivyo, bonyeza Z, rudi solid view. Alafu sasa hivi tutakuwa tumejipunguzia kazi kidogo. Usisahau kusave, shikilia control na S kusave hapo, alafu tutakuwa tumemaliza na hiyo hapo, japokuwa bado kidogo. Bonyeza namba 7, zoom kwa hapo, bonyeza Z, ingia wireframe, bonyeza C, ongeza circle select hiyo, select hizi hapa, yani hizo, right click kuiondoa hiyo, bonyeza G na X, alafu hii ivute labda mpaka hapo, jaribu ku rotate tuone inakuwaje, labda hivyo nitaiacha. Bonyeza Z, ingia solid view, alafu kama hivyo, check yangu hapa. Kwa hiyo hii bonyeza namba 7, hii hapa, hizi mbili hapa zinabidi kuna ni kurudishwa ndani, labda hizi mbili tu. Kwa hiyo bonyeza C, alafu deselect hizi hapa, right click, bonyeza G na nini na X, alafu hizi zingine zirudishe ndani labda kama hivyo, Z, solid view, alafu ya hivyo. Kisha rudi object mode, right click, chagua shade smooth, alafu hapo tutakuwa tumemaliza na iko kidude. Lakini japokuwa mimi ningefanya kazi kidogo, tab edit mode huku ningepaweka pale na kona kona kwa kushikilia control na R, nita add loop cut na kuweka hii hapa juu huku, control R loop cut, left click, slide mode kuleta hii chini hapa. Alafu kama nikicheki huku, wapi ambapo panabidi kuwa smooth hapa, ya kama hivyo, tab object mode, toka nimemaliza na hiyo hapo. Alafu nataka ni apply kila kitu hapa, kwa hiyo nita apply, alafu nita save kwa kushikilia control na S. Alafu nataka nijaribu tena kuna nini kuweka hiyo solidify nione itakuwaje. Sijui kiasi gani inakuwa hivi. Control A, add your scale, lakini bado inakataa, na nitoe alafu ni add tena. Alafu nitashikilia shift huku napunguza hiyo thickness hapo. Okay, ilikuwa tatizo la normals, sijui nitaiacha iwe hivyo. Ya, nitaiacha iwe hivyo, labda nitaiongeza sijui kama hapo, labda nitaiacha iwe hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nitatengeneza hii hapa, alafu tutakuwa tumemaliza na hivi vidude, bado kuviweka tu na kuanza kuweka material kwenye nani yetu. Nitabonyeza namba 7 kwenye top view, alafu nitasogeza view kidogo, nitashikilia shift na ku right click kama hapa. Alafu sasa hivi nitatengeneza hii hapa. Hii hapa itakuwa rahisi. Kwa hiyo nitashikilia shift na kubonyeza A kwenye mesh huku nitachagua plane. Hii plane nitai scale down kwa kubonyeza S na ku scale iwe roughly the same size as hii hapa. Tunaweza kuzipunguza baadaye hizi tukiziweka kwenye begi ili size ziende sawa na begi, lakini kama hivyo. Kwa hiyo hapa nitachofanya nikiwa nani kwenye Blender nitabonyeza tab na kwenda edit mode, afu kisha nitabonyeza G na Y, alafu nitaileta hii hapa, hiki kidoti kiwe hapo. Alafu kitu ambacho nataka kufanya sasa hivi ni kutengeneza hili shimo hapa. Kwa hiyo nitabonyeza, nitashikilia control na R, nitapata loop cut kwa hapa, nitaisogeza hii chini labda mpaka hapa, alafu nitaiacha. Alafu yeah, kwa kwenye face select mode huku nita select hiyo face, alafu bado tupo kwenye insert hapa, nitabonyeza na kupeleka ndani, nitatengeneza hiyo face hapo, nitabonyeza X na kuchagua faces. Kwa hiyo hapa sasa hivi tuna shimo, bado tu kutengeneza hizi hapa zilizotokea huku ambazo zitakuwa 1 2 3. Kwa hiyo hapo nitashikilia control na kubonyeza R, alafu nitaweka namba 3 hapa, au nitaweka namba 4, control R namba 4, Alafu nitaweka enter. Kwa hiyo hapa tutafuta hii hapa, tutafuta na hii hapa. Kwa hiyo nikiwa kwenye face select mode hapa, nita select hii face kwa kushikilia shift, nita select na hiyo face, nitabonyeza X na kuchagua faces. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki na kitu kama hiko kama unavyoona. Alafu yeah, tunabidi kufanya vitu kadhaa tu hapa. Tutashikilia, manake hizi hapa kama unavyoona huku zimeingia ndani, alafu huku zimetoka. Kwa hiyo tutashikilia control na kubonyeza R, tutatengeneza loop cut hapa, tutaisogeza hii chini labda paka hapo, alafu tena tutafanya hivyo hivyo upande huu hapa. Nitakuja kwenye vertex select mode, nitaselect hii vertex ya hapo, nitashikilia shift, nitaselect hiyo hapo, kisha nitabonyeza S na X, sijui kama itakubali, naona inakubali. Nitazileta hizo hapo ndani kama hivyo. Aha. Yep, kama hivyo. Nitabonyeza tena S na X, nitazileta zaidi kama hivyo, alafu tena nitashikilia control na R, nitatengeneza loop nyingine hapo na loop nyingine hapa kwa kuangalia ziwe sawa sawa, alafu nitaselect hii hapa na kwa kushikilia shift hiyo hapo S X, nicheki huku inakuaje ikiwa hivi. Okay, hapo. Alafu nitatengeneza tena loop nyingine, kwa hiyo kwa hapa na kwa hapa, alafu nitaselect hiyo hapo, shift select na hiyo hapo, alafu hizi nitaselect, nitabonyeza S na X, alafu nitazileta nje kama hivyo. Hii huku inaonekana ni imeenda tu hivyo, haina shida, tunaweza kuacha hiyo. Nitabonyeza A kuselect kila kitu, nitabonyeza S na X, nitaileta hii ndani ndani kidogo kama hapo, alafu nitarudi object mode, nitashikilia control na A, nita apply hiyo scale. Alafu kuna vitu viwili hapa tunabidi kuweka. Hapa kuna kitu ndani hapa, lakini mimi sitokiweka kwa sababu hakionekani. Kwa hiyo tutaweka solidify, tutakuja kwenye modify hapa, add modifier, tuta add hiyo solidify. Alafu unaona kama imeenda chini, mimi nataka iende juu. Kama hivyo. Alafu tuta add a subsurf modifier hiyo hapo, ili kuweka vitu viwe smooth. Hapo nitaweka level number 2, alafu nitarudi tena object mode kuitengeneza iwe vizuri. Nitarudi object mode, alafu nita apply kwanza hii solidify, alafu ndo nitarudi nini mode, sorry, edit mode. Alafu nitaanza kuviweka vitu viwe at least vionekane sharp sharp sehemu ambapo zinabidi kuonekana sharp. Kwa hiyo hapo nimeshikilia control na R, nitatengeneza loop cut, nikiwa kwenye slide mode, nitazislide juu hizo, R left click, nikiwa kwenye slide nitazislide hizi chini, alafu tena control R, hapa nitafanya hivyo, control R left click, nipo kwenye slide mode nitafanya hivi, control R loop cut, nitaslidisha hizi juu, control R loop cut, nitaslidisha hizi chini, alafu kwa hapa nitabonyeza control R, nitaslidisha hizi chini pia, control R, nitaslidisha juu. Kwa hiyo sasa hivi unaona kama hiyo form inaanza kuja sasa hivi. Alafu sasa tunabidi kuweka loop cuts na huku, maana yake zinabidi kuonekana sharp hizi. Kwa hiyo hapa nitafanya control R, alafu hapa nikiwa hapa nitabonyeza loop cut, nitaileta hii ndani. Tena nitafanya control R, nikiwa hapa hapa nitaileta hii nje, alafu hapa hapa tena control R kwa hapa, lakini nitabonyeza hivi, nitaileta hii kwa hapo, control R tena hii nitaileta kwa hapo, alafu tukiwa chini huku na sisi tumeweka tayari, tushaziweka bado kwa ndani tu hapa upande, yeah, upande huu pia nitaweka imradi tu iwe hivyo, na upande huu imradi iwe hivyo. Alafu kwa ndani pia na hisi nitaweka control R, upande huu hapa nitapeleka juu, control R, upande huu nitapeleka chini, alafu nitabonyeza tab, nitarudi object mode, nita right click na kuchagua smooth shading, alafu nita save control S. Alafu yeah, sasa hivi tutakuwa tushamaliza na hivyo vitu viwili. Nitabonyeza namba 7. Muone hii kidoti chake kipo hapa, nataka na hii hapa kidoti chake kiwe Hapa. Kwa hiyo nimeselect hiyo, bonyeza tab, ingia edit mode, bonyeza A, select kila kitu, G, Y, afu kiweke kidoti hapo, afu toka kwenye edit mode, tab, object mode. Kwa hiyo hizi mbili tayari tushazitengeneza. Hapo nimebonyeza G na X, nimezileta pamoja tu na save tena, nimeshikilia Alt na A kudeselect kila kitu, afu hapo tutakuwa tumemaliza, bado tu kuziweka hapa. Okay, kwa hiyo nitafanya hivyo, select hiyo hapo, bonyeza namba 1, nitabonyeza G na kuileta hii hapa, bonyeza namba 3 maana itakuwa ndani, alafu nita zoom in, bonyeza G Y, nitaileta hii kama hapo, alafu nione rotation yake. Nikienda top view kwa kubonyeza namba 7, rotation yake ipo hivyo, kwa hiyo nitabonyeza namba 1, alafu nita rotate, nitabonyeza R na kushika control, nita rotate hivi kwanza, alafu nitaenda top view, nita rotate kwa kushikilia, nimebonyeza R, nitashikilia na control, nita rotate hivi, alafu nitaenda namba 3, nita rotate hivi, alafu hii nitabonyeza G tu na kuiweka hapa. Kama unahisi hizi pini ni kubwa, unaweza kubonyeza S na kuiscale hii kitu kizima, bonyeza namba 3, alafu rotate labda hivyo, iweke poa hapo kama hivyo, alafu yeah, bonyeza namba 7. Hautaki sehemu yote iwe kama hivi, unaweza ukairotate labda hii iwe hivi kidogo, alafu hapo kubonyeza G kaileta hapo, bonyeza namba 3. Hivi ndio vitu vya kufanya kama hivyo. Sasa hivi nitabonyeza hapa object hii hapa, tabonyeza tab, nitaingia edit mode, alafu nita select hii ya hapa, nitaanza G Y, alafu nitaisogeza ndani, alama S X, nitaiscale hivyo. Isinipe shida sana au vipi? Alafu yeah, nitabonyeza G Y, nitairudisha ndani kidogo hivyo, tab, object mode. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeiweka hiyo, nitaiselect, nitaenda top view, nita duplicate kwa ku yeah, nita duplicate shift D, alafu nita right click ya copy back hapo hapo, nitabonyeza S -1 on the x axis, alafu nitaweka enter, G X, nitaleta hapo. Kwa hiyo yeah, kwa hizo mbili ziko hapo, lakini sitaki zote ziwe hivyo. Hii nataka iwe rotated kidogo kama hivi, kama hivyo, alafu nita zoom kwa hapo, nitajaribu ku rotate kwa hapo, nita rotate hivyo, alafu yeah, nataka ibaki hivyo hivyo. Nita select na hii hapa, bonyeza tab, ingia edit mode, nita select hii, bonyeza namba 7 kwenda top view, alafu hii nitabonyeza G na kuileta hapa, tabonyeza S X kusikia kwenye X axis, alafu hii hapa nitaibonyeza, nitabonyeza G. Okay, hiyo ita nani kwa sababu ipo rotated kwenye angle ya ajabu. Nita select hiyo hapo, S X, scale kikubwa, alafu nitabonyeza tab to object mode, nita select hii hapa, nitabonyeza G, nitaileta hii hapa, alafu yeah, naona hiyo imetoka, imetokezea. Kwa hiyo namba 7 G alafu Y, nitaleta hii nje, okay, kama hivyo, alafu yeah, save, control S, alt A kudeselect kila kitu. Alafu sasa hivi tuna kitu kama hiko, bado kuweka tu hizi zingine nyuma, I mean hii moja nyuma. Kwa hiyo nita select hiyo hapo, then the top view, tubonyeza G, nitaileta hii kwanza hapa, shikilia control na moja kwenda back view, alafu yeah, nitabonyeza G, nitaileta hii hapa, itakuwa ndani kama nikibonyeza, okay, hii haipo ndani. Bonyeza G, nimebonyeza namba 7 hapo kwenye top view, G Y nitaleta hapa, alafu control 1 nitaleta hii, nitaenda back view, control 1, alafu nitabonyeza rotate, shikilia control, nita rotate hivi, alafu nikibonyeza control kwa kushikilia control namba 3 nitaenda side view, nita rotate hivi, alafu yeah, bonyeza R tena rotate, bonyeza G ilete kama hapa, alafu yeah, zunguka zunguka kwenye angle, rotate hivyo iwe hivyo, kwa hiyo inabidi kuwa hivyo. Alafu sasa hapa kwenye hii tuta add nini hapa, a segment, alafu tutatoa kama hivyo. Kwa hiyo select hiyo hapo, bonyeza tab, ingia edit mode, alafu select hii hapa na hii hapa, right click, subdivide, itatengeneza hiyo point hapo. Jaribu kuitoa kwa kubonyeza G na X. Inaleta matatizo mengine. Okay, hiyo select hiyo hapo na hii hapa, subdivide tena, alafu bonyeza hii hapa, hii hapa kwanza, G mara mbili islidishe. Naona huwezi kuslide. Hii hapa ilete hapa, alafu bonyeza G X kama itakubali, G X ipo hivyo. Okay, hiyo kwa sababu bado iko selected, select na hii hapa, right click, subdivide, hii hapa select G X, irudishe huko. Kwa hiyo sasa hivi hapa kama tuna kibump fulani ambao hiki hapa tunabidi kuna ni nimebonyeza tab, nimerudi object mode, tunabidi kuiposition hii hapa ionekane kama imetoka, yani kama kuna kitu ambacho kinashikilia kufanya hii iende hivi. Kwa hiyo shikilia control namba 3, alafu select hiyo hapo, bonyeza G, iposition kama hapa, ikuze iposition kama hapo, bonyeza S, irudishe ndani, alafu bonyeza namba 7 kwenye top view, inabidi ku rotate iende hivi, alafu yeah, hivyo hivyo mdogo mdogo tutafika tu.
Kwa hiyo control hivyo, ilete hapa, select hii hapa, kwenye tab, ingia edit mode, alafu select hiyo hii hapa, kwanza GX, select hapa kati GX, rudisha hiyo ndani. Okay, hivyo wapi ilipozidi, sababu hii bado iko selected, select na hii hapa kwa correct, left click, right click, subdivide, hii hapa katikati hapo, bonyeza G X, rudisha ndani nje kama hivyo, kutengeneza hiyo kitu kama hiko. Bonyeza tab, rudi object mode, select hii hapo, hii hapa, control namba 3 kwenda hiyo view, G, isogeze hii kama hapo, alafu ya hapo tutamaliza na upande huo, control 1, alafu duplicate hii, shift D, right click, ya copy back hapo hapo, S -1 X, alafu ka enter, bonyeza G na X, hii ilete upande huu huku. Okay, kila kitu hapo tumemaliza na kuziweka hizi. Bado kitu kimoja, lakini kama ukicheki begi letu hapa kwenye mkanda, nikiselect hii hapa, ukizoom hatujaweka hiki kimkanda cha hapa, hiki cha hapa ambacho kinabidi kutoka hapa na mkanda unaenda hivi.
Sijaweka. Kwa hiyo hapa nitafanyaje? Kitu simple tu, nitaselect hii hapa mkanda hapa, ingia edit mode, control 1, alafu nikiangalia picha yangu hapa kuna mkanda ulioingia hivi na mwingine unaingia hivi. Kwa hiyo hapa kuna mkanda unaendea hivi na kuna mwingine unaingia hivi na kutokea huko, yeah, unaishia hapa na kuna mwingine unatokea hivi. Kwa hiyo huu utaingia hivi, ndio huu utatokea hapa. Kwa hiyo nitabonyeza tab, nitaingia object mode, alafu nitashikilia alt, I mean shift na bonyeza A kwenye curve hapa, nitaweka Bezier curve, hiyo Bezier X delete, alafu control 1, select hiyo hapo, shikilia shift na S, cursor to selected, alafu kisha shift A, add a curve, Bezier curve, alafu bonyeza S scale hiyo hivi, alafu kisha scale ndio itakuwa hii hapa, bonyeza tab, ingia tab, ingia edit mode, alafu hii nyooshe hiyo hapo, tab, rotate x axis, shikilia control, alafu nyooshe ndio hivyo. Tab, kwenye tab, object mode, shikilia control 1, zoom out, alafu hii sija rotate poa. Tab, edit mode, shikilia hiyo, rotate, shikilia control, rotate, nyooke, tab, edit mode, alafu rotate, shikilia control, alafu iwe hivyo, alafu kisha mvute tu hii mpaka hapo, bonyeza tab, ingia edit mode, alafu sasa hii tutaimanipulate iwe hivyo. Kwa hiyo hii hapa ndio ya mwisho. Kwa hiyo select hiyo, bonyeza GY itoe nje hapa, alafu hii select tena na hiyo, right click, subdivide, hapo kuna point nyingine, bonyeza G X, GY, hii ingiza ndani. Okay, hiyo inaingia ndani, alafu hii inatoka nje, alafu hii ndio inaenda hivi. Select hiyo hapo, alafu zoom kwa hapa, rotate view yako iwe hivi, zoom kwa hapa, shikilia ni control na hisi na right click. Okay, utakuwa umetengeneza point nyingine hapo, ingia G, position hivi, rotate hii kitu iwe hivyo, alafu G rotate tu iwe hivyo. Kwa hiyo huu waya utakuwa unapita hapa na kwenda hivi. Hiyo ni namba moja, lakini shikilia control na moja inaenda mbali sana. Kwa hiyo G urudishe ishie hapa, alafu select hiyo hapo, bonyeza S kwa scale, alafu hii ilete hapa ili waya uwe kama hivyo. Bonyeza G na Y itoe nje, bonyeza G kama hapa, kama unaona waya unavyoenda. Alafu tukienda kwenye object data hapa, huku tukiweka full, alafu kwenye extrude kwa wapi, hii hapa, shikilia shift alafu extrude kama hivyo. Inabidi kuwa thickness kama hii. Kwa hiyo shikilia shift alafu endelea tu extrude, kama ukiona hapo labda inaendana na hiyo hapo, alafu yeah, select hiyo hapo. Kwanza inabidi kuweka na thickness ambayo ni depth na hii, yeah. Depth kama hiyo inatosha. Yeah, depth kama hiyo inatosha. Alafu select hiyo, bonyeza G Y, tuone inakuwaje. Okay, hivyo select hii, bonyeza G Y, rudishe ndani, rotate Y, G Y, rotate Y, G kama hapo, rotate Y, G Y nje kidogo, G yenyewe toa nje. Tatizo hapa, okay, problem yetu ni hapa. Kwanza G lete chini kama hapo, alafu yeah, cheza cheza nayo tu mpaka vitu vikae poa. Select hiyo hapo, GY toa nje, hii hapa GY toa nje, alafu yeah, kama hivyo. Select hii hapa, shikilia control 1, alafu nita duplicate, shift D, nikubali kwa nikubali. Sasa hii itaanza wapi? Hii ngoja nitoe hapa kwanza, alafu GX niweke hapo, alafu control 1, sababu hiyo bado iko selected, shikilia control, bonyeza click na right click I mean, select hiyo hapo, GY toa nje kama hapo, shikilia control, left click, left click, left click, yani hii ya faster faster. Okay, G toa isigusaane sana na hii, alafu hii bonyeza GY irudishe chini, alafu hii GY peleke chini zaidi, inabidi kuwa rotated nice, hiyo hapo, rotate Y, rotate kama hivyo, control 1, alafu G select hiyo hapo, control 1, G toa nje kama hapo, G peleka katika macho kama hapo, hii hapo, GY peleka chini, rotate Y, au select hiyo hapo, GY, cheza cheza nazo tu hizi mpaka uone zinakaa poa. Scale hii hapa nitatengeneza difference, select hiyo hapo, S scale, select hiyo hapo, S scale. At least nimefix hiyo, japo sijapenda. Select hiyo hapo, S scale, okay, control 1, G. Hapa kuna moja inaleta matatizo hapo, sijui ni hii, I think ni hii hapa, G Y rotate.
Okay, nifanye hivyo, select hiyo hapo, tumaliza vertices, kupoteza hiyo kitu kizima hapo, alafu nitaanza tena kwa kushikilia hiyo control 1, alafu nitabonyeza shift D, nitaitoa hiyo hapo, nitaongeza tena nyingine shift D, no, I mean extrude sasa hivi nitaitoa, nitaipeleka hapa, alafu hii ya kwanza hii ndio hiyo, ndio hii nitaileta kwa hapa, lakini kwa kwenye angle fulani kama hiyo hapa, nitashikilia control na ku left click, left click, left click, peleka hapa chini kwa left click, no, hapo shikilia control 1 ndio hiyo, tujaribu ku rotate the x axis, z axis, y axis. Hapa sio ni poa, hata kama ikiwa ni rotate. R nitaweka z axis, okay, rotate x axis, click y, click here. Kwa hapa nitabonyeza G, nitaleta hii kwa hapa, alafu nitashikilia control, left click, left click, left click. Alafu najua hapa itakuwa imezingua sana, lakini nitaifix labda. Select hapo G, click hapo, hii hapo G, jaribu tu kuzifanya fanya hivyo, hii hapa, hii hapa, G kuleta ndani ndani kabisa. Hii rotate labda, alafu kuleta ndani, rotate tena hivyo. Alafu bonyeza tab, rudi object mode. Kwa hapa ndio nimemaliza. Siendelee tena, lakini sijaipenda bana, sijaipenda kwa sababu hapa nataka iwe nani. Kwa hiyo tab, edit mode, alafu ngoja tujaribu kuangalia kama tutaweza. Select hiyo G Y G G Y, select hizi mbili G Y, kama zile upande huu ndio inazungua huko inaenda poa, lakini upande huu inazungua. I don't know. So select hiyo hapo, rotate hiyo move, select hiyo hapo, control 1, jaribu ku move kuzi move hizi anchor points za hizi segments, control 1. Shida inaweza kuwa ni hapa hapo kidogo, naweza kuinua na huku. Nikiselect hizi mbili, tunaweza GX, jaribu kushuka, sitaki kushuka, select na hizi hapa G Y, stop hapo, hii hapa na hii hapa, G Y, okay. Tab, edit and object mode, save, shikilia alt A, select kila kitu hapo, nimemaliza. Nita select hii, alafu nitashikilia control 1, alafu kisha nita duplicate, shift D, nita right click ya copy back hapo hapo, nita S -1 on the x axis, nita enter G X, hii nitaleta huku, lakini naona imekataa ku rotate ninavyotaka mimi, kwa rotate kitu mpango wangu, afu nitaileta kwa hapa, ndio sehemu inayobidi kukaa hapo, sio hapo exactly. Nitabonyeza G, nitaileta hii hapa, inabidi kukaa hivyo. Alafu sasa nitaanza kubonyeza tab, naingia edit mode, nitaanza kuziweka tu hizi ili zionekane vizuri.
Tutakuwa tumemaliza. Yeah, sometimes unaona vitu kama hivi vinatokea na ingawa tu utengeneze kitu ambacho mtu akiangalia chap chap inaonekana tu okay, na hapo inaonekana hivyo. Kwa hiyo sio kesi. Kwa hiyo hapa nita save, alafu part 8 itakuwa nani? Itakuwa tutaanza kuna nini sasa? Kuweka materials na kuunwrap hizi hapa, kuweka taa na kurender, alafu tutakuwa tumemaliza na series hii ya begi. Okay, save hapa, alafu tutaonana baadaye.